Tunakaribisha mhubiri akuye tulisha chakula nzuri ambao Mungu aliandaa juu akuye kutulisha sie. Kwa hivyo wakati atakuwa iko na shimama, tutaenda mchapie makofi na vigelegele. Mungu aweze kumbariki mhubiri. Mungu amtangulie katika jina la Yesu Kristo.
Shangilia Yesu kwa makofi makubwa na yewe. Ambia jirani yako leo ni siku yangu. Mwambie tena, asiyesikia pia mwambie leo ni siku yangu. Mwambie leo hakika Yesu atanitendea makubwa. Ambia pia na yule mwenye yuko nyuma yako, sema usinisumbue, leo ni siku yangu. Mwambie vile, usinisumbue, leo ni siku yangu.
Haleluya, haleluya. Shangilia tena Yesu kwa makofi makubwa. Shangilia Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa siku ya leo. Amina. Kwa siku ya leo tutatembea hivi. Tutasikia neno ya Mungu. Tutakapomaliza kusikia neno ya Mungu, tutaomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye wiko na ile makazi yenye ziko nguvu, tunawaombea leo mnakuwa mzuri kwa jina la Yesu. Nani anaamini hii? Tia mkono wako juu. Asante, Mungu akubariki na akutendee katika jina la Yesu Kristo. Tutakapomaliza kuombea wagonjwa, tutaombea wale wote ambao hawana kazi na tutawapatia promese moja hivi ambao tulikuwa nayo, na kwa mwisho tutawapatia plan ambao tunakuwa nayo kuhusu kazi ya Mungu.
Tunahubiria leo hapa, na tunahubiria fasi yote mvile ya Butembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla ya kusikia neno la Mungu, ninapenda kwanza nikaribishe wageni wote ambao walifika. Yule ambaye hakika nyinyi wote ambao mlifika, nasema mbarikiwe kwa jina la Yesu. Lakini kwa heshima kubwa
Wakaribisha na waonesha mgeni maalum, baba yangu anaweza kashimama, iko baba yangu, sema pe mwenye alinizaliaka bibi yangu mrembo mrembo, njoo ule mumpepe hata wadie, mumpepe wadie. Asante baba yangu, ubiaho Mungu abie nao. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa siku ya jana, wale ambao wote niliombea kwa siku ya jana, leo tena tutakuombea na tutakuwekea mikono. Na siku ya jana tuliwaonesha ile tulileta kufii iko pale. Leo tutalunguza miungu yote. Kama mtu alikuya na chisambo chibangila chenye ulishaka pale, unasema hiki nishakitia muimani kushinda Mungu, ukilete tunakilunguza kwa jina la Yesu, na utabakia na Mungu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na tulisema kama uko na kaa magonjwa yako, masida, madiabete, manini, kaa yenye unakuta ilishaka kuwa nguvu, marejime, estoma, mioma, infection, kwa mwisho ile magonjwa nayo pia tutaihukumu kwa moto, maana moto ndio inahukumiaka mwisho. Na ndio maana Biblia inasema mwisho wote waliofanya makosa watahukumiwa kwa nini? Kwa moto. Sasa na vile venye viko na kusumbua navyo tutavihukumu kwa moto hapo. Unaweza andika papie, unasema basi hapa kichwa ilishaka nibaki yako, basi diabete hii, andika kapapie, tutakuombea na utakatia mule naiko, tunachoma yote na utatoka hapo amekuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Basi tunasoma neno la Mungu. Wangapi wanapenda kupokea neno kwanza? Napenda nione wenye wanapenda wapokee neno leo. Asante, asante, asante. Mungu awabariki. Ninasoma katika kitabu kile kia Marko, Injili ya Yesu Kristo kama vile alivyoandika Marko, sura yake ya 10 na mstari wake Wa 46. Ninaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Wakafika Yeriko. Hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na wakati aliposikia ya kwamba Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengine walimuhamakia ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mumuite. Wakaita yule kipofu wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka, akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akisema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, ninapenda nione. Yesu akamwambia, kwenda zako, imani yako imekuponyesha. Mara moja akapata kuona na akafuata Yesu njiani. Neno la Bwana kwa leo, na hii neno ivale mwili kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tuombe Mungu. Baba wangu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tazama tunasikia neno lako. Neno hili ulilileta kwa sababu najua litabariki nani. Yesu Mungu uliye wa kweli, muumbaji wa mbingu na dunia, kwa neno lako uliumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Tazama tunasikia neno lako Baba, umba vipya, ponya wagonjwa, jibia hitaji ya kila mtu Papa. Wote waliokuwa na mahitaji wasirudie kama vile walivyokuja, maana wamekuja kwako, ewe Mungu uliye hai. Tenda kazi toka sasa kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika neno ambayo tunaenda sikia leo, maana tuliwaambia toka jana kwamba tuko nazungumzia juu ya wakati, na kwa jana tuliwaambia kwamba hii ni wakati wa kumjua Mungu, na jana tuliwaambia ule Mungu ambaye tunapasha kujua si mwingine, ni ule aliyeumba mbingu na dunia. Na Biblia ilituambia kwamba hakuna Mungu mwingine, yani Mungu wa kweli aliye uzima wa milele. Biblia ilituambia kwamba jina lake ni Yesu Kristo, na tukasema kwamba huyu Yesu anasema sasa kwamba yeye ndiye ametuleta katika dunia hii, yeye ndiye ametuleta mwa hii dunia yake. Kama tuko na matatizo, kama tuko na vitisho, kama tuko na mizigo, anasema tumuletee mizigo yake, naye atatupumzisha. Kwa nini atatupumzisha? Kwa sababu Biblia inasema shetani anazunguka zunguka atafute nani amumeze, na kuna watu wengi ambao wamemezwa na shetani. Wale ambao wamemezwa na shetani ndio ambao Yesu anaita, anasema wamuletee mizigo yao, na Yesu atafanya nini? Atawapumzisha. Na ndio maana Yesu ametuita Maana yeye ni Mungu wa kweli. Tuende katika somo yetu. Biblia inasema Yesu yuko natembea. Wakati anafika Yeriko, anakuta mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu. Na huyu mtu wanamuita Bartimayo, alikuwa ni mpofu. Jina lake aliitwa Bartimayo. Maana ya Bartimayo, bara ni kusema mwana, Timayo ni kusema tajiri. Yaani maana ya kusema Bartimayo ni kusema mwana wa tajiri. Sasa Bartimayo alikuwa ni mwana wa tajiri, lakini kumbe yeye alikuwa ni kipofu. Bartimayo alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini yeye alikuwa kumbe hayajua kwamba baba yake ndio mwenye anakuwaka na vitu vyote. Unaweza kuwa kama Bartimayo katika dunia hii. Yesu anakuwa na kila kitu. Yesu yuko na uponyaji, Yesu yuko na utajiri, Yesu yuko na nguvu ya kukuponyesha, lakini unabakia kwako, unabakia kwako, unabakia mbali. Umesahau uwezo ambao Yesu iko nao. Yesu ni tajiri na Yesu iko na yote. Bartimayo alikuwa ni mwana wa tajiri. Oh, tunajua kwamba katika hii dunia Biblia inasema kwamba Yesu ndiye anayekuwa na mali yote kwa hii dunia, ni Yesu Kristo. Sikia, ukiishi bila kujua uwezo wa Mungu watakuwa na kudanganya. Ukiishi uko nadhania kwamba labda watu wote walishakashindwa, useme na Mungu alishakashindwa, ile ni kudanganyika. Ukiishi uko nasema kwamba Mungu manake alishakaniachilia, basi kwamba sina Mungu tena kwa hii dunia, ile ni kudanganyika. Ukiishi uko nasema kwamba iko na mia akose, Mungu hakuwake di, Mungu hakuwake, ile ni kudanganyika. Lakini magharibi ya leo ninapenda nikwambie ndugu yangu, mama yangu, ujue kwamba leo uko na Mungu mmoja, na ule Mungu ndio mwenye alikuletaka kwa hii dunia. Ule Mungu ndio mwenye iko na uwezo ya kufanya kazi kwa maisha yako. Ninarudilia, kuanzia sasa ujue kwamba usiwe kama Bartimayo. Yeye aliishi pasipo kujua Mungu wake. Alikuwa ni kipofu, baba yake ana yote, lakini akakuwa mtu wa kuikala kunjia akiombaomba. Napenda nikuhakikishie ujue kwamba Mungu ambaye tunakuwa naye, Mungu mwenyewe alikuumbaka weye mama, kaka, dada, ule Mungu iko na uwezo wa kukutendea vyote vyenye unataka. Mungu mwenyewe alikuumbaka iko na uwezo ya kuponya magonjwa yako. Mungu mwenyewe alikuumbaka iko na uwezo ya kuponyesha mainfection zenye unakuwa nazo. Mungu mwenye alikuumbaka iko na uwezo, anatosha hali yote ya reclamation ya shetani kwa maisha yako. Ule Mungu iko na ile uwezo mwenye alikuumbaka. Mungu iko na uwezo. Wewe dada, wamekusahau mkartie, wamesema sema huyu hana tena valeur. Mungu iko na uwezo ya kukubadilisha, anakupatia valeur kama vile alipatiaka valeur mwenye wanaita nani katika Biblia, mwenye wanaita ule ambaye alikuwa akitembea, alikuwa mke wa Boazi, Ruta. Yesu atabadilisha historia yako. Kutokujua ukubwa ya Mungu inaacha leo watu tunapatia shetani nafasi. Kutokujua ukubwa wa Mungu inaacha leo hata watumishi wanadanganya watu. Kutokujua uwezo ya Mungu, Kutokujua uwezo ya Mungu inaacha watu wanasema leo Yesu atendake tena. Oh, Yesu alikuwa anatenda zamani. Yesu alikuwa anatenda zamani kwa wakati ya mitume, leo hawezi tenda tena. Ile ni kutokujua ukubwa wa nani? Wa Mungu. Mie sasa nimesoma Biblia, mama, papa. Yesu anasema mimi Yesu, ninyi wanadamu mnapaswa badilika, lakini mimi Mungu siwezi fanya nini? Siwezi badilika. Kanisa yako inaweza badilika, Yesu hawezi badilika. Hakika watu wote wanaweza badilika, visomo mapasteri wanabadilika, mafundisho yao inakuwa ya filosofi inabadilika, lakini Yesu anabakia pale. Biblia inasema hivi sasa, Bartimayo alikuwa ni mtoto wa tajiri. Nimetaka kuonesha Bartimayo ni kama wewe, ujue kwamba una Mungu. Uko na Mungu. Wewe mama, baba, haukujiletaka kudunia. Ambia jirani yako vile, haukujiletaka kudunia. Haukujiletaka kudunia. Mwambie vile, haukujiletaka kudunia. Haukujiletaka kunini? Kudunia. Mwenye alikuletea kudunia ni nani? Ni Mungu. Na ule Mungu ndio mwenye unaukemulilia. Yesu iko na uwezo wa kukutendea. Asa Biblia inasema hivi, aseme Bartimayo alikuwa na tatizo moja. Ijapokuwa baba yake alikuwa ni tajiri, Biblia inasema huyu Bartimayo alikuwa naikala pembeni, iko na omba omba. Baba yako iko tajiri, iko millionaire. Wewe sasa ndio unaenda ikala pale kubalabala, uko na omba omba, uko na omba omba. Unajua uko watoto wenye hawakajua, unaenda una baba yako iko tajiri, lakini unaacha utajiri wa baba yako, ibo unajituma bushege. Watu wa mingi biko mdunia walishaka jituma bushege kuliko uende omba Mungu, wewe unaenda tafuta watu njoo wakusaidie. Na ndio maana Daudi anasema, hakika Yeremia anasema kwamba amelaaniwa mtu yule anayekamata mwanadamu kuwa msaada yake, moyoni mwake amemwacha Mungu, yeye ni kama mlaaniwa. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anakamata Mungu kuwa nini? Kuwa kinga yake. Bartimayo anaenda ikala pembeni kubalabala, njoo haya haiko naenda omba. Biblia inasema alikuwa anaikala tena pembeni ya njia. Tatizo ya Bartimayo kuikala pembeni ya njia inamaanisha nini? Kuna watu wengi ambao wanakuwa kule, Yesu hajawatendea ni kwa sababu munaikala pembeni ya njia. Oh, Biblia inasema kwamba tuna njia moja. Yohane 14 mstari wa 6. Biblia inasema Yesu Kristo yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu hawezi kutendea wakati uko pembeni ya njia. Inabidi kwanza uingie ndani ya njia, na pale Yesu atakusikia, utaita Yesu naye atakuja kwako. Watu wengi maombi yao Mungu hawezi jibia kwa sababu wako pembeni ya njia. Inabidi kukaa ndani ya njia, na ndio maana Yesu alisema, hakika ninawaambia kila mtu yoyote akikuwa ndani yangu na mimi ninakuwa ndani yake, ataniomba lolote atakaloomba kwa jina langu, mimi Yesu nitalifanya, kwa sababu umekaa ndani ya nini? Ndani ya Yesu Kristo. Ni lazima kukaa kwanza ndani ya njia, na tuna njia moja ya kuenda mbinguni. Jina hilo ni jina la nani? La Yesu Kristo. Alikuwa na tatizo, alikuwa iko pembeni ya njia. Mama, sikia nikwambie, Dimashi yenye ilipita nilihubiri kule kwenye tunakuwaka, nikasema hivi, kuna tofauti ya watu wawili hapa kudunia. Kwa hii dunia kuna wana wa Mungu na kuna viumbe wa Mungu vya Mungu. Kuna wana wa Mungu na viumbe vya Mungu. Yesu anasema Mathayo 7:7, aseme ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Aseme baba gani kama mwana wake akimuomba samaki atampatia nyoka? Ama akimuomba mkate atampatia jiwe? Kule kwenye tunasomeaka nilipana mfano mbili ya vitu vitu mbili, mwana wa Mungu na kiumbe cha Mungu.
Mwana wa Mungu akiomba Mungu, Mungu anaweza kujibia. Ile ni kweli. Na kiumbe kia Mungu kikaomba Mungu, Mungu anaweza kumjibia. Namna gani? Mwana wa Mungu ni mtu yoyote ambaye ameitika Yesu. Kama unaitika Yesu kwa maisha yako, wewe ni mwana wa Mungu. Kama huyaitika Yesu akuwe Mungu wako, akuwe baba yako, wewe si mwana wa Mungu, lakini wewe ni kiumbe kia Mungu. Kama huyaitika Yesu akuwe Bwana wako, awe Mungu wako, wewe ninasema ni nini? Ni kiumbe kia nini? Kia Mungu. Unafananishwa na muti, unafananisha na nyama, unafananisha na kondoo, unafananisha na sijui kuku. Wewe ni kama kiumbe kia nini? Kia Mungu. Na Biblia inasema sasa, wewe kiumbe kia Mungu, ukiomba Mungu, Mungu atakupatia baraka. Lakini ile baraka yenye Mungu atakupatia haitakuwa baraka ya samaki, itakuwa baraka ya nyoka. Yaani ukikuwa ndani ya Yesu, ukikuwa nje ya Yesu, unaomba Yesu, hey Yesu nipatie Bwana, nipatie Bwana, nipatie Bwana. Uko nje ya Yesu, Mungu anapasha kupatia Bwana, lakini ile baraka yako si kama baraka ya samaki, ni baraka kama ya nyoka. Hey Mungu nipatie kitu gani? Nipatie kitu gani? Na uko nje ya Yesu. Wewe ni kiumbe cha Yesu, ndio Mungu atakupatia ile baraka ambayo unamuomba, lakini ile baraka si kama baraka ya mkate, inakuwa kama baraka ya jiwe. Ndio maana watu wengi leo wanateseka, iko nje ya Yesu. Mungu alishaka mbariki, anampatia mali, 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 lakini ile mali ishakamfanya hivi. Tofauti ya watoto wawili, Bartimayo alikuwa anaikala nje ya njia, pembeni ya njia. Ni sharti kukaa ndani ya njia, na pale ndipo unakuwa mwana wa Mungu. Na ndiyo maana Yesu alisema, wewe mwana wa Mungu, sasa ukisimama kuomba utasema Baba yangu uliye wapi? Mbinguni. Kwa sababu umeitika Yesu d'abord akuwe baba yako, wewe ni mwana wa nini? Wa Mungu. Na baraka yako haitakuwa baraka ya machozi, baraka yako itakuwa ya kukupanguza machozi. Haleluya! Sasa kipofu Bartimayo, sikia kisi anatembea. Kipofu Bartimayo anaanza sema hivi. Anasema iko pembeni ya njia. Sasa Bartimayo alikuwa kanalishaka jua secret. Mnajua hii secret? Ile secret ndio itakuwa hapa leo. Ile secret nataka baonesha hiyo hapa. Na kila mwenye atatumia ile secret atakuwa mzuri. Kila mwenye atatumia ile secret atapona. Mwenye atatumia ile siri yenye nataka kuambia utakuwa mzuri. Mwenye atatumia ile secret atakuwa mzuri, utakuwa kiumbe cha Mungu, utakuwa mwana wa Mungu, na Mungu atakujibia, hautarudia na hitaji yako tena. Ile secret ya Bartimayo ilikuwa nini? Bartimayo alikuwa tayari ashakasikia habari za Yesu. Na wakati alikuwa anashasikia habari za Yesu, Bartimayo hakunyamaza kimya. Alikuwa analishakajua kwamba nikiita tu Yesu, Yesu atanijibia. Nikiita tu Yesu, Yesu atanisikia. Pourquoi? Parce que Biblia inasema atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Ndiyo maana Bartimayo alikuwa anaita Yesu. Sikia kisa alikuwa anaita, akasema Yesu mwana wa Daudi, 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 Yesu mwana wa Daudi. Alikuwa amejua kwamba amepewa jina moja. Biblia inasema Matendo ya Mitume 4:12, yeye Petro anasema maana hakuna wokovu mwingine katika mwingine, na tumepata wokovu katika jina moja. Hakuna jina tulilopewa Bali na jina la Yesu, isipokuwa jina la Yesu pekee. Na ndiyo maana Bartimayo alijua kwamba wokovu yake ni katika jina la nani? La Yesu. Ambia jirani yako, dawa yako ni jina la Yesu. Dawa yako ni kuita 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 jina la nani? Yesu anasema, Biblia inasema mwa Roma 10:13, Biblia inasema yule ambaye anaita jina la Bwana ataokolewa. Hii kuokolewa ni kuokolewa kwa mwili na kuokolewa pia kwa roho. Yesu akiokoa roho yako, anapasha pia okoa pia mwili yako. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa. Shangilia Papa, shangilia Yesu. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Wa mama, wa baba, tuko na jina moja, Eri na Reuma, Eri na Reuma. Hii jina ukekuwa nayo, ukekuwa kukashea jina ya Yesu, balozi watakukimbia, magonjwa ya kishetani haitakupata, mapepo hakika yote itakimbia, maana jina ni moya. Kuko jina moya ya kukutosha tamaa ya mbaraka ni jina ya Yesu. Jina ya kuponyesha diabete yako ni jina ya nani? Ya Yesu. Jina ya kuponyesha tasio yako ni jina ya nani? Ya Yesu. Jina ya kuponyesha ulemavu wako ni jina ya nani? Ya Yesu. Ambia jirani yako, leo nitapona katika jina la Yesu. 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 Wangapi wanapenda waone muujiza ya Yesu? Basi pepe hapa nikuone, pepe nikuone. Haleluya. Ambia tena jirani yako, siku yangu ni leo. Siku yangu ni leo. Siku yangu ni leo. Bartimayo anaenda ita jina ya Yesu. Siku moja nilikuwa naenda fanya deba na watu moja hivi mwa Butembo. Wale watu wanajitapaka sana hapa, siwezi sema jina yao maana niko mbele yenu wa sitasema jina yao. Wanajitapaka sana mwa Butembo sana. Sie tusubire, tubie tusubire ekera yetu, ekera yetu. Alafu msikie sasa vilikuwa namna gani. Nikamwambia sasa, pasika mnapinga Yesu wangu, wewe ukuye na Mungu wako na mie nakuya na Yesu wangu. Tunaomba sasa Mungu mwenye atafanya miujiza ule ndio Mungu wa kweli. Tukakamata rendezvous. Wakati tulikamataka rendezvous, mie nikasema ndakuya na jina ya Yesu. Naye akasema sawa, na mimi nakuya na mimi nakuya na miungu ya waasetre bangu. Abonya bandu, chitasamba, abonya nani. Siku saa ilifika. Wakati ile siku ilifika, unajua aliniambia nini? Akasema bana, sie ndio tunarudilia asili yetu, lakini tunajua kwamba mwenye iko na jina yenye iko yulu ya majina zote ni Yesu Kristo. Haleluya! Mwenye iko na jina ya kila jina ni nani? Yesu Kristo. Mwenye iko na jina iko juu ya magonjwa ya diabete ni nani? Yesu Kristo. Mwenye iko na jina yenye iko juu ya magonjwa ya mishipa ni nani? Yesu Kristo. Mwenye iko na jina, mwenye iko juu ya magonjwa ya estoma, ya diabete, mainfection ya kichwa, ya mikoshi, jina lake ni Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Leo utatoka hapa uko na furaha. Leo ninasema utatoka hapa uko na furahi katika jina la Yesu. Leo utatoka hapa umefurahi katika jina la nani? Simujiulize hata lakini huyu mtumishi iko namna gani? Iko napita tu mabarabara, mkuye muone miujiza ya Yesu. Simujiulize hata. Sepiske nimejua kwamba mwa hii dunia siwezi danganywa tena. Kuna Mungu mmoja anayekuwa na uwezo kuliko miungu yote, na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Sasa tusikie kama kipofu Bartimayo alikuwa analilia Yesu namna gani? Yesu, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Jiuliza hata kesho, je, nini kipofu akusema Yesu mwana wa Daudi ninapenda nione? Lakini nani kipofu Bartimayo alijua secret. Hapana kuomba miujiza kwa Yesu na ungali katika dhambi. Hautaomba Yesu akuponyeshe na uko katika dhambi. Unapenda upate uponyaji wa nyoka. Kipofu Bartimayo alisema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ndio maana siku ya leo wewe mwenye uko umefika hapa, ninarudilia katika jambo hili. Jana nilisema Mungu amependa mwenyewe wote munisikie zaidi, na nyewe wenye mko mbali mko nanisikia. Mungu anapenda hii ni wakati pia ya kutubu, ni wakati ya kuomba rehema, ni wakati ya kuomba pardon. Hautakuyaomba miujiza kwa Yesu na uko katika mumbaraga, na uko katika dhambi, na uko katika uchawi, na uko katika dhambi yoyote. Ni wakati ya kutubu. Bartimayo hakusema Bwana ninapenda kwanza nione, kwanza nione. No, alisema jambo la kwanza, akalilia Yesu akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na wewe siku ya leo, wewe mwenye utaomba rehema kwa Yesu, Yesu atakuja kwako na atakurehemu. Na kama unapenda kutendea muujiza, atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Bartimayo akasema Baba unirehemu, unisamehe. Akakumbuka mazambi zote zenye alishakapitamo. Kuko watu mwa hii dunia wamefanya mazambi. Kuko wamingi wanapitia mikoshi, wanapitia malaana, wanapitia vitu vibaya ni kwa sababu ya dhambi waliopitia nayo. Umetembea katika mbaraga, umetembea katika bulevye, umetembea katika ulozi, umetembea katika bongo, unachukia majirani. Erona wengine viko kule, viko nanisikia, vamingi ero wananichukia hapa. Ule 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 ule. Mwingine alinitumiaka message akasema ndapendaka siku utakufaka. Ona mtu anachukia, unajituma kuchukia ndugu yako. Mwingine alinitumiaka message pia aseme ndapendaka siku utakufaka. Wengine wahubiri wanapoka huko wanajua Biblia, anaenda wanatangaza kule, wanaenda na kumaradio, ule atakufa, atakufa. Wadi uko hapa unasema kiomba muujiza kwa Yesu, me uko mzambi napata vipi? Mama yako unambebea hasira, bema yako ushagombana na watu, unawachukia tena. Wemie ule ninaenda kwa kisomo, ninaenda omba muujiza. Ni lazima kuomba kwanza msamaha. Omba kwanza msamaha. Yesu wakati utamuomba rehema, Yesu atakuja kwako na atakuja kutendea na atazima vyote. Kama ulisharatikaka ye, Yesu anazima vyote. Uliuaka, ukaloga, ukafanya nini, Yesu atazima vyote. Na sasa utamuomba kama mwana na yeye atakujibia kama baba, kwa maana umemuomba rehema kwake. Haleluya! Wangapi wataomba rehema kwa Yesu? Watatia mkono wako yule kuone. Haleluya, haleluya. Mungu akusamehe na Mungu atakusamehe wakati utamuomba rehema. Aseme sasa kipofu Bartimayo, unasikia wakati iko naomba, hey Yesu unirehemu, hey Baba unirehemu. Ibo sasa katikati ya watu kukatokea watu wakaanza mwambia, acha di, acha kusema di. Wengine wakakuya mkataza, wakamkataza. Imagine gisi watu wanakuwaka gisi na wewe uko pale. Bamingi walisema watafika hapa, wanaanza sema mwenye wewe ulisema utafika hapo unakuya omba, mimi baisha kukataza. Wanakwambia ukifika pale. Nimesikia wengine wamepitiza matangazo huko msomo, mwenye atafika pale tunamtenga. Badi mnabeba dunia wapi? Mimi niko napenda Yesu aliponyeshe. Sasa mimi napenda niende omba Yesu. Wewe unasema nikaenda omba Yesu utanitenga. Vamingi wakakataza Bartimayo, wakamwambia Usipime kuomba, acha kusumbua, acha kusumbua. Lakini nakuja kuambia magharibi ya leo, wewe mwenye umefika hapa haukufe haya na watu. Umesimama hapa unasikia maneno ya Mungu, magonjwa yako, hitaji yako, hata iko namna gani, ninalapa kwa madhabahu ya Yesu, hakika itakwisha. Hautakufa tena, hautakufa tena, hautakufa tena, hautakufa tena, hautakufa tena. Uzima inaingia mwili yako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mimi ninapenda niombe Yesu. Watu wanakia kataza Bartimayo, waseme hapana, mwanzo hapana. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unisamehe. Wanakia mkataza hapana, acha kusumbua. Hapana, acha kuenda hayo, acha kuenda hayo. Nikwambie mama, wanaweza kukataza, wakukataza kitu kingine, basi kukatazake jina ya Yesu. Mtu kukataza jina ya Yesu, ule mtu anapenda uende kwa shetani. Na ndiyo maana nyewe wenye umefika hapa, ninapenda kwa wakati ya mwisho tutaomba pamoja na Yesu Mungu wa kweli. Ninajua kwamba wakati utaupaza sauti yako, Yesu atakuja kwako na atakuja kutendea. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua siku moja mwingine aliniambia aseme usifanye mkutano kule Malera, uende ifanyia kule Muvile, je kuko watu wabiki. Nikasema hapana, siwezi leta mkutano kule Muvile, niache kwanza kwangu. Inaomba nianzie kwangu, ndio nitaenda hubiria fasi nyingine. Ndiko cherechi cha batai. Amuibanda nyema inaanzia wapi? Ndio maana mie sitakuogopa niseme kwa sababu watu hawakuja wangapi. Nyie wenye mmefika pale, nyie ndio wenye Yesu alikuwa anapenda nihubiri. Na nitawahubiri, ninawaambia kweli mbele za Yesu. Yesu atawatendea wenye waliwacheka watapata haya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Aseme wakaanza mchamba. Wakasema acha kusumbua, acha kusumbua. Hapana, unatusumbua, unatusumbua. Lakini Biblia inasema ule kipofu Bartimayo akafanya nini? Wakati tu walianza mkataza, ibwa sasa akaendelea. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ama acha kutusumbua dini. Hapana wewe, hapana wewe, wewe hapana. Ibwa kipofu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hii hapana, acha hapo, achia pale. Ah, wewe hapana, wewe kipofu. Tena Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema wakati tu kipofu aliendelea kusema vile, Yesu akasimama. Napenda siku ya leo na wewe Yesu atakusimamia. Wakati utamuita katika maombi yako, Yesu atakusimamia. Haleluya, haleluya. Wangapi wanapenda Yesu awasimamie katika maombi yao? Merci beaucoup. Wakati utamulilia Yesu, Yesu atakuja kwako, atakuja kuponya ile yenye ilishindikana kwako. Jana tulisema inawezekana kwa Yesu. Kipofu Bartimayo akasema hakika, kapaza sauti na akazidi sana, na Yesu akasimama. Siku ya leo napenda Yesu akutendee, hakika Yesu Kristo atakutendea. Biblia inasema kiwete Bartimayo hakusikia maneno ya watu. Ndio maana wewe mwenye uko na hitaji kule, acha kufuata watu wenye liko kule liko na kuona na wewe na wetu na wetu na wetu, acha kufuata vyao. Huko watu wanakuwa na jilele, unajua kujilele, wanajilele. Wewe uko mubyako, wewe uko na Yesu, mtu anakuja na jilele mubyako. Ndio maana nataka kuambia Yesu mwenye tuko naye hapa, wakati utamulilia utasema Yesu, wakati atakusamehe utasema kurehemu, na yeye atakuja kwako. Na wakati atakuja kwako, miujiza yako atakutendea, kile unachokihitaji atakutendea. Biblia inasema wote waliokuja kwa Yesu, Yesu hakupenda warudie kama vile walivyokuja. Ndio maana wewe umefika hapa. Jana niliwaambia ni mwanzo. Wewe mwenye umefika hapa, iko mwanzo ya kupokea muujiza kutoka kwa Yesu. Wewe mwenye umefika hapa, Yesu wakati tutaita jina lake atakuja kwako. Miujiza ya Yesu itatendeka kwa jina la Yesu Kristo, na hakika atakutendea makubwa. Mungu abariki neno lake. Amina. Ninapenda nione mtu mwenye napenda aombe rehema kwa Yesu. Tia mkono wako juu nione mkono wako.
Asante mama. Merci. Mwenye anapenda aombe pardon kwa Yesu. Okay. Okay, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, shimama, shimama nikuone. Asante. Merci beaucoup. Kwa heshima kubwa umeshimama. Ninapenda mupatishe shetani haya. Shetani apate haya toka sai. Maana sai tunataka omba. Na shetani anataka pata haya. Kwa heshima kubwa kuanzia pale mama mwenyeko pale mama. Mamangu kuya hapa, mimi nakuombea sai. Ile late ikukome kwa jina la Yesu. Ukiya hapa, nyie wenye umesimama Mungu awasamehe, mkutie hapa mbele tunaomba pamoja. Kuya hapa mbele tuombe pamoja sasa tuone miujiza ya Yesu. Kuya tuombe pamoja. Kuya tuombe pamoja. Kuya tuombe pamoja. Pitia hapa tuombe pamoja. Nzambe, Oza Nzambe Jésus, Jésus Oza Nzambe, Yesu yoza. Wengine wanabakia kule, tukuye mbele. Oza Nzambe, Yoza Nzambe Jésus, Oza Nzambe Papa, Yesu yo Nzambe nanga. Yoza Nzambe, Yoza Nzambe, Yoza Nzambe. Mama kuya hapa kwa heshima kubwa. Nzambe nanga. Yoza Nzambe, Yoza Nzambe Jésus, Yoza Nzambe Papa, Yoza Nzambe nanga. Wewe ndiye Mungu wetu, hakuna mwingine. Unatosha Bwana wetu, wewe ndiye kimbilio. Oza Nzambe, Oza Nzambe, Oza Nzambe, Oza Nzambe Yesu, Yesu yo Nzambe nanga. Yesu ko Mungu wangu, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Wewe ndiye kimbilio. Oza Nzambe, Yoza Nzambe Yesu, Yoza Nzambe, Yoza Nzambe Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Yesu we. Haleluya, hakuna unaweza yote, hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Yesu we. Haleluya, hakuna. Yesu, Yesu ndiye Mungu muweza yote, hakuna kitashinda Papa ye. Haleluya, hakuna kitashinda Mungu. Utatia mkono wako juu sasa, utie mkono wako juu. Naamini leo Yesu atakutendea makubwa, na maajabu ya Yesu mnaiona sasa. Yesu anaenda chenyosha makubwa yake. Yesu anaenda fanya maajabu kwa maisha yako. Kuwa kimya basi, kuwa kimya basi, kuwa kimya basi, kuwa kimya basi. Haleluya. Utafunga macho yako, utafunga macho yako. Na sasa tunaomba pamoja, tunaomba pamoja. Ile ambayo ninasema katika maombi uirudilie, na kwa mwisho nitakuombea na utatoka hapo ukifurahi. Hebu sema, Baba yangu Yesu Kristo, Mungu wangu, nimekuja tena mbele zako leo. Funga macho yako, tuko naongea na Mungu. Wakuleta fuyo anatoka. Rudilia, Baba yangu Yesu Kristo, Mungu wangu, nimekuja mbele yako leo. Baba, wewe ndiye uliyeniumba. Baba, ninakusihi unisamehe, unisamehe makosa na dhambi nilizozifanya, unisamehe dhambi zangu.
Unisamehe dhambi zangu, unisamehe dhambi zangu, nimekukosea leo na kuomba ukae katika moyo wangu. Ninakuomba ukae katika moyo wangu, unisamehe, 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 unisamehe. Hebu sasa funga macho yako, paza sauti, ambia Mungu akusamehe kwa ile ambayo ulimkoseaka. Enda katika hali ya maombi. Baba Mtakatifu, enda Bwana, hakika unisamehe, unisamehe. Kila mtu aseme, ambia Mungu ile ambayo ulimkoseaka. Ambia Bwana iko na kusikia, Yesu iko na kusikia, Yesu iko na kusikia. Omba rehema, omba rehema. Paza sauti yako, kumbuka ile ambayo ulimkoseaka. Ambia Mungu akusamehe, ambia Mungu akusamehe, ambia Mungu akurehemu, ambia Mungu akusamehe, ambia Mungu akusamehe. Mulilie Yesu yuko nasikia, anataka kuja kwako, anataka kuja kwako, na anataka kuja kwako akusaidie, akuponye, na hakika akwaka amekusikia, yuko nasikia hakika ile kilio chako. Omba rehema, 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 omba rehema. Ambia Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe kwa ile niliyokukosea katika siri, nilikukoseaka Papa. Mwambie iko na kusikia. Tuende katika hali ya maombi, katika hali ya maombi, katika hali ya maombi. Ambia Baba kusamehe, ambia Yesu akusamehe, ambia Baba akusamehe, ambia Baba akusamehe, ambia Yesu akusamehe, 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 akusamehe. Hebu shangilia Yesu Kristo, maana Bwana amekushangilia. Mshukuru, mwambie asante Baba kwa sababu umenisamehe. Twende katika hali ya maombi, tumshukuru kwa sababu amekusamehe. Twende, twende, shukuru Yesu kwa sababu amekusamehe. Asante, asante Papa kwa sababu umenisamehe. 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 Asante Yesu kwa sababu umenisamehe. Asante Baba kwa sababu umenisamehe. Asante Papa kwa sababu umenisamehe. Asante Yesu kwa sababu umenisamehe. Asante Yesu kwa sababu umenisamehe. Asante Baba kwa sababu umenisamehe. Asante Baba kwa sababu umenisamehe. Kuwa kimya basi mbele za Mungu. Ule Yesu ambaye amekusamehe na sasa anataka kufanyia miujiza. Wangapi mko tayari kupokea muujiza wa Yesu? Tia mkono wako juu. Wewe ambaye umekuta Yesu amekusamehe, unapenda upokee muujiza wa Yesu. Asante. Hebu shusha mkono wako. Ninarudilia hapa. Unakuta unagonjwa masikio. Sikio yako haisiki yake, macho yako haionake. Unagonjwa tumbo, estoma, miome, sijue nini. Hautembee yake mzuri. Utatia mgulu pale kwenye hakika unateseka. Na ninaamini Yesu anataka kutendea. Wangapi viko tayari kupokea muujiza wa Yesu? Tia mkono wako juu. Ni maneno ya imani hapo tunaona Yesu anatenda makubwa. Haleluya, haleluya. Asante, asante Yesu. Asante Yesu. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Yesu. Haleluya, hakuna anaweza yote Yesu Kristo, hakuna kitashinda Yesu. Haleluya. Oh, Yesu ndiye Mungu muweza yote, hakuna kitashinda Baba. Haleluya. Yesu ndiye Mungu muweza yote, hakuna kitashinda Baba. Haleluya. Oh, Yesu ndiye dawa ya kutuponya sote, hakuna kita. Haleluya Yesu, haleluya. Oh, Yesu ndiye Mungu muweza yote, hakuna kitashinda Yesu. Haleluya, hakuna kitashinda Yesu. Hebu tia mkono wako pale ambapo unateseka, pale unakusikiaka kuna lumaka sana. Samahani wa vyombo, pale kwenye unasikiaka kuna lumaka sana, sikio yako kama ni sikio, ile sikio yenye haisiki yake tia mdole ndani hivi. Ndiyo ninaona dada anatia mdole pale. Kama kichwa yako inalumaka sana, hakika ufanye vile, utie mkono wako kukichwa. Kama mgongo yako iko inaluma, kama estoma yako iko inaluma, fanya vile basi. Kama ujua unakuta hakika kutembea yako inakuwaka nguvu, tia mkono yako pale kwenye ulemavu yako, na Yesu anataka kuja kukutendea. Hebu funga macho yako basi. Funga macho yako basi, tunaomba Mungu. Leo wakati tunataka toka hapa, ninataka ona, nimeona mtu atakia shuhudia hapa makubwa yenye Yesu na ingiza mdole yako mkidole pie pale kwenye kuna lumaka unakukoma ulemavu yako, tia mkono pie, maana Yesu anataka kutendea. Hakika tuende sote, funga macho yako, hapana kusikia mtu mwingine, usikie kenye niko nasema. Funga macho yako, sema Yesu Kristo Mungu wangu, nimefika mbele zako Yesu, ninakuonesha maumivu yangu hapa, uniponye Papa. Nimefika kwako, uniponye Mungu wangu, sina kwengine kwa kuenda. Wewe ndiyo mponyaji wangu, wewe ndiyo unaponya, uniponye basi. Nimefika mbele yako, usikubali Yesu nirudie kama nilivyokuja. Usikubali Bwana nirudie kama vile nilivyokuja. Usikubali Baba nirudie kama vile nilivyokuja. Uniponye, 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 uniponye. Asa msikie ninaomba sasa. Yesu Kristo Baba Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, watu hawa wamefika mbele yako Baba. Wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu milele na milele. Watu hawa hawaende kwa mtu mwingine, wamekuja kwako wewe muumbaji wao. Wamekuta kwamba Yesu wewe ndio unaponyaka watu. Wamekuonesha pale ambapo wametia miguu yao, wametia mikono yao. Yesu Kristo, ninakusihi Baba yangu, wasikilie huruma Papa, wasirudie kama vile walivyokuja Baba. Hawaende kwa shetani, wamekuja kwako, hawakuja kwa mwanadamu Baba, wasirudie kama vile walikuja. Yesu, ninakuomba Yesu waponye. Shetani huyu ambaye ameharibisha miili yao, amewaletea magonjwa Baba, huyu shetani ninakuya mshitaki kwako. Watu hawa wamekuamini na wamesema wewe ndiye Mungu ambaye utawatendea. Na ndiyo maana Baba ninakuonesha watu hawa. Yesu Kristo, shusha malaika wako na nguvu zako za uponyaji. Baba Yesu Kristo, Mungu unayetenda, shuka Baba, watu hawa wasirudie kama vile walivyokuja Baba. Yesu Kristo, Baba muumbaji wa mbingu na dunia, Baba wewe ambao unafanya maajabu, ponyesha yule ambaye ametia mkono wake pale kwenye anapoteseka. E Mungu wangu, usimwachilie. Ndiyo maana Baba ninakuomba, naamini kwamba umesikia maombi yangu, naamini kwamba hawatarudia kama vile wamekuja, naamini kwamba umesikia sasa na uponyaji sasa umetendeka sasa. E Yesu Yesu Kristo, asante maana uko Mungu haudanganyake. Upewe sifa milele na milele Yesu Kristo, na wote tuseme amina. Hebu sasa tunaenda katika hali ya kutumikisha imani yetu. Wewe ambaye hausikia, tia tu mgulu yako pale, tia mdole yako pale, nitakwambia ufungue. Hata tia, unaweza ukapiga ukashangilia, sema Yesu asante kwa kuniponya. Twende sote katika hali ya kushukuru Yesu. Sema asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya, asante. Twende sote. Asante Yesu hawezi danganya. Kwa Yesu alisha kuponya tayari. Yesu alisha kuponya tayari. Yesu alisha kuponya tayari. Yesu amekuponya tayari. Yesu amekuponya tayari. Yesu amekuponya tayari. Yesu amekuponya. Shukuru Yesu amekuponya. Shukuru Yesu amekuponya. Shukuru Yesu amekuponya. Shukuru Yesu alikuponya. Hata sikia nikwambie, tuko naendelea, tuko naendelea. Shukuru, shukuru, shukuru. Na uko nafanya kile kitu kenye labda ulikuwa kana hauwezake kufanya. Wewe mwenye ulikuwa kana uwezake kutembea. Mama, ninaona hapa mama, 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 kwa jina la Yesu, leta ile lati yako. Kwa jina la Yesu, leta, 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 leta kwa jina la Yesu Kristo. Yesu yuko, tushukuru Mungu, tuende katika hali ya maombi. Yesu yuko naenda kuponyesha toka sasa. Kwa jina la Yesu. Ni wapi? Ni wapi? Tuende, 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 tuende kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka sai, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ambaye haushindi wake, Yesu ambaye haushindi wake, Yesu ambaye haushindi wake. Toka sai, toka sai, toka sai, toka sai. Uwezo wa Yesu tembee, tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, usikie, acha kuogopa, acha kuogopa, tembea, tembea. 1, 2, 3, 4, tembea kwa jina la Yesu. Kuya hapa, kuya, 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 acha kuogopa, twende, tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu. Leta mkono, leta mkono, tembea, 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 kuya, kuya, twende, twende, tembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumuombee, twende sote kwa maombi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Twende, acha kuogopa, acha kuogopa mama, tembea, tembea kwa jina la Yesu, acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Yesu anakuponya, Yesu anakuponya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulemavu wote wako unatembea, unaisha. Twende, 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 twende mama, unapona, unapona. Acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Kuya tuende, kuya tuende, twende kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuponya, anakuponya. Tosha mkono ile pale, tosha ile mkono pale. Yesu anakuponya mama, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya. Tumwombee, twende, twende, twende. Yesu anatenda kazi, Yesu anatenda kazi, Yesu anatenda kazi, Yesu anatenda kazi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo zote mumugulu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama kuya, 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 twende, kuya, twende, kuya, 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 umepona, umepona, umepona. Kuya, kuya mama, kuya, umepona kwa jina la Yesu, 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 umepona kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu mama hapa basi. Yesu mama hapa. Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu Kristo. Tegemea hapa. Mungu akusaidie na kupatie nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ameanza kazi ya kufanya nini? Ya uponyaji kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Eske Yesu anaweza shindwa kitu? Yesu anaweza shindwa kitu? Haleluya, haleluya. Hebu tuendelee katika maombi ya uponyaji, maombi ya kushukuru Yesu. Tuendelee. Yesu, asante kwa kuponya watu wako. Asante, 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 asante. Asante kwa kuponya, asante kwa kuponya, asante kwa kuponya, asante kwa kutenda, asante kwa kutenda, asante kwa kutenda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kwa kuombea, maana Yesu yuko anaendelea kufanya maajabu yake. Asante kwa kuponya, asante kwa kutenda, asante kwa kufanya maajabu. Fanya kazi, tembea sasa. Hakika Mungu uko Mungu unayetenda makubwa, naamini hakuna kitu ambacho unashindwa. Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu Kristo. Haleluya.
Napenda nione mtu mwingine katikati ya watu. Nani ndio alionaka maajabu ya Yesu? Mtu mwenye anakuta kwamba Yesu tokea jana Yesu alimtendea, kuya hapa uombe, ufanye témoignage tukusikie kama Yesu alikutendea namna gani. Unaweza kuwa niko na makaka pale wenye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nani ndio Yesu ametendea? Basi tia mkono hapo. Tia mkono hapo. Asante, asante. Yesu anakutendea kabisa. Aha, aha. Dada ule, huyu dada hapa, dada kuya hapa. Kuya hapa. Huyu dada mrembo huyu, kia hapa ndiye hapa podium. Kia hapa ndiye hapa. Tupige mikono, anakuya shuhudia. Karibu, karibu. Karibu, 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 karibu. Ndiyo dada panda, karibu. Naamini Mungu anakutendea. Kwa kamera ndiyo. Ndiyo.
Jambo kanisa la Bwana. Ninashukuru Mungu, shangazi yangu alikuwa anagonjwa, alikuwa anafika kwa mapepo, ashapona. Nashukuru Mungu kwa sababu anaponyesha shangazi yangu.
Haleluya. Mungu akutendee na kuzidishie katika jina la Yesu Kristo. Nani mwingine atakia shuhudia? Nani mwingine? Nani mwingine? Kuya, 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 nina kupatia mikro. Karibu, karibu. Ndio. Amina, amina. Basi nyie wote utashuhudia. Ninyi wote ambao mlikuwa sikia leo, basi tunasema Mungu awatendee makubwa. Mungu awatendee makubwa. Ishara za Yesu zifuatane na nyie. Tangazo ni kwamba tunakuwaka hapa kuropo ya Malera. Tunakuwaka pale maombi ya kila siku ya tano na kila mwisho ya mwezi tunakuwaka pale kila vendredi ya kila mwisho ya mwezi tunakuwaka na maombi pale. Tulianza tu hapa mkutano ya kupima na tumeona kwamba Mungu atatenda makubwa, na nyie wote ambao mmefika tunasema Mungu awabariki, muendelee. Hakika ninaamini kwenye mtalala Yesu ataendelea kuwatendea miujiza na maajabu. Mubarikiwe nyote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi Mungu awabariki nyote kwa jina la Yesu, amina. Ndio tunakukaribisha mtumishi, unaweza pia tangaza jambo lingine. Mama akuye kwenye niko.
Tunashukuru Mungu kwa sababu yuko mwema na yuko anaendelea kutenda makubwa na maajabu. Kwa hivyo Mungu abariki kila mmoja ambaye amefika hapa katika jina la Yesu Kristo. Kama unajua ya kwamba uko na matatizo kwa maisha yako, kwa ujio yako hapa, Mungu anaenda kukupasulia njia katika jina la Yesu Kristo.
Dai mama.
Na tunasikia mhubiri anasema ya kwamba tunakuweka pale kurepo ya Marera pale, yaani vendredi tutakuwa pale, tutakuwa na maombi.
Merci kwanza kwa ile hamu. Alafu tunafanya sio ndio president aseme hapa chini. Nario kuko kitu kenye nilikuwa napenda nikwambie.
Kwa hivi kama unapenda kukuwa naomba na sio, tunapitiza hii tangazo, ulete hapa jina yako, tunaiandika hapa.
Unaona sasa uko nashimama pale. Vududu unapata kuya kuyala kwa vududu ulishabona.
Kama utapenda unaacha na nimero, wakati vendredi utafika kurepo ya Marera unatuita.
Donge mubale watu wote wamekuwa pale, wewe tu ndio umekuwa kwa hapa hivi. Depuli anjia kusimama pale. Unakuya hivi mpaka huko na kuwe kuye vile. Nero.
Kwa hivi yule ambaye anapenda akuwe makusanyiko na sio,
Enda kule, enda kule, enda kule tutaona.
Agoy, juu na mimi niko naomba tu niguse na mimi hapa
unapenda Mungu aendelee kukutendea makubwa na maajabu,
Enda, enda
ninagonjwa,
utaleta jina yako
Yesu.
watu wananisikia mbo niko wa kuanguka.
hapa, tunaiandika kwenye hii kao.
Nero ninaomba Mungu anisikie, niko na jina langu ni Daniel.
Kwa hivi hakuna, najua ya kwamba Mungu atawasaidia.
Mungu akuponyeshe kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Mnaweza kutukuta kuropo ya Malera pale, ndipo tunaomba Mungu na tunaabudu Mungu.
Sawa. Nero ekaya mama utelele kuteba Ile hii kaya yako iko na vitu moya hivi.
Kwa hivi Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amina.
Unasikia? Nero vile vitu inaomba ungeingia unaweza kuwa nenda shambani pale haiko problem.
Kwa hivi tutaomba ombi ya mwisho, na kila mmoja anarudia kwake.
Nero ile kaya yako tungekamata nimeitia mubuku. Nero ungekamata kipindi cha deliverance. Juu nimeona wakati unashimama pale maana vile bududu sie mimi tunakuwa ndakuexplica kayo.
Yesu Kristo uko Mungu wetu, na tunakushukuru kwa sababu ulianza pamoja nasi, unamaliza pamoja nasi.
Ndakuexplica kayo. Nero umefanya bie kwanza hatua juu matangazo za mingi zishapita mu visomo.
Kwa hivi Yesu Kristo, ninakushukuru na ninakuabudu kwa sababu umetuakompanye, umekuwa pamoja nasi, umetumalizisha salama.
Aseme ba mingi basifike hapa.
Kwa hivi Baba, kila mmoja ambaye amefika hapa aone mkono wako, abarikiwe na wewe, aone miujiza yako katika Jina lako Yesu Kristo, hakuna aliye kama na wewe Seigneur Yesu.
Mtu ndio alikia niambia bonye hamwezi sema mimi kule kusepake walikuwa na tangaza. Hawakutangaza. Nero sasa
Najua ya kwamba utatendea huyu mama, utamtendea huyu dada, huyu kaka, utamtendea makubwa na maajabu katika jina la Yesu Kristo.
nero sasa ndio yenye nimetaka kuambia kwamba ninaomba nikutie, utakuwa na donge nikutia hapo kutembea jua siku yangu fume kufika pale kwangu pale kwenye na kuwaka, nikaenda muribumu na kamata maombi ya siku 7 ya 7 jours
Uko Mungu unatendeka, na ninajua ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Hakika Baba, enda na kila mmoja umchunge njiani mpaka pale atafika kwake na salama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu uko mwema, umekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
pale kunyumba. Kwangu nero mulima notosha pana. Okay, ninakupata. Okay, nimeona sasa. Haya kwa probleme hivi utaona tutakuwa tuko nafatana. Na ilianza siku gani?
Mungu.